Katika ule muda ambao umeelekezwa ufanyike katika ule muda ambao umeelekezwa. Lakini pia nikushukuru meneja, najua umefanya kidogo reallocation ya funds na vipaumbele tumevibadilisha kidogo, lakini hii ni eneo letu la kipaumbele ukizungumzia kwa maana ya ni eneo la kimkakati kwa wilaya yetu ya Kisarawe. Ni eneo ambalo tunaamini likiendelea basi maeneo yote mengine yanaendelea. Lakini pia azma ya serikali sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Hatuwezi kuwa na viwanda bila umeme, bila maji. Na mzee Chilabo, mimi nashukuru wakati nafika hapa nimekuta hata mabomba ya maji pia yanalazwa.
Yeah. Sisi tumepata hope kubwa sana. Kwa sababu tangu juzi tunaona jamaa wanahangaika.
Na sio hope tu, tulikuwa na naibu waziri wa maji wiki iliyopita, tulienda mpaka Kibamba tukahakikisha kwamba wana clear malipo ambayo yalikuwa pending ili sasa maji yawashwe yaanze kuja huko.
Okay. Yaanze kuja.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpush na sasa hivi eneo letu la mamlaka ya mji mdogo iko chini ya DAWASA.
Okay.
Tangia mwezi wa 9 iko chini ya DAWASA. Kwa hiyo tuna meneja wa DAWASA sasa hivi ambaye ameanza, nadhani ameripoti wiki 2 zilizopita.
Aha. Okay.
Na kati ya vitu ambavyo tumemwambia ni kwamba lazima eneo letu la viwanda lipate maji.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata Mheshimiwa Rais alivyoleta mradi wa maji, lengo lake lilikuwa ni viwanda vipate maji, kusiwe na visingizio.
Maji ya. Sawa sawa.
Lakini kwa hili la umeme mimi nashukuru sana kwa sababu na hili la speed lizingatiwe, kwa sababu ikija kiongozi mkubwa sasa hivi tena isiwe kwamba bado wiki moja akute kwamba viongozi wote na taasisi zote za serikali tumejialign na tayari tumedeliver, tumetekeleza kwamba eneo letu la viwanda tayari lina umeme, lina maji.
Yeah. Yeah.
Isije tena story. Maanake sasa hivi watu wa serikali haitaki story, wananchi hawataki story, wawekezaji hawataki story.
Yeah. Yani kweli.
Sio wakati wa story. Kwa hiyo tufanye kweli. Kiongozi ndani ya wiki moja tu, wiki ijayo ukifika hapo umeme unawaka, tutakupongeza sana. Mimi nitakupigia debe, nitakuandikia hata mwenyewe letter of recommendation kwamba kuconsider kwenye miradi yote huko nchini.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba tusaidie katika hili kwa sababu ni aibu Kisarawe ni pwani, nasema pwani ya viwanda, Kisarawe kuna viwanda viwili tu. Umeona?
Yeah.
Kuuliza kwa nini? Kwa sababu tu hizi huduma zinakosekana. Lakini kwa sababu sasa hivi huduma zinapatikana na serikali tumejipanga vizuri, basi tuwaishe hii huduma ije haraka sana ili na sisi tupate wawekezaji wengi zaidi.
Eneo limetengwa na serikali na halmashauri ya Kisarawe, lakini wawekezaji wanashindwa kuwekeza kwa sababu hakuna umeme, hakuna maji. Nasi kupitia mradi huu kwa mwaka huu tutatekeleza. Nami kupitia mkandarasi huyu nimemwagiza na ninamsimamia, na mpaka sasa nguzo zimeshasimama, anaendelea na utekelezaji wa mradi huu, na ameahidi mpaka baada ya wiki mbili, wiki ya tatu atawasha umeme, na wiki ijayo nitaenda kutembelea mradi kuona maendeleo yake na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ndugu wananchi na ndugu viongozi, niwahakikishie kwamba tunaenda vizuri na mkandarasi anaenda vizuri na umeme utawaka na umeme utakuwa wa hakika. Na niwahakikishie wananchi tunaendelea kuboresha umeme na huduma zetu kila siku hadi siku. Na sasa ukiangalia kwa takriban miaka 5 iliyopita na sasa, maendeleo na uboreshaji wa umeme uko kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kupitia utendaji kazi wake uliotukuka, kupitia viongozi mbalimbali, waziri wa nishati na madini ni Dr. Medard Kalemani, wapo wasaidizi Mheshimiwa Dr. Tito Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO, pamoja na viongozi waandamizi kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa kutuamini na kutuweka na kusimamia miradi hii, na hawahakikishia mradi huu utakamilika ndani ya muda kama ulivyopangwa. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Changamoto ambazo tulikuwa nazo sisi ni umeme. Kwa sababu kampuni yetu hapa tangu tumeanza kujenga hapa, tunajenga kwa kutumia generator. Na shughuli zetu nyingi zinahitaji umeme. Kwa hiyo ilikuwa inatumia ngumu kwa sababu tunatumia gharama nyingi kwa ajili ya kununua diesel kwa ajili ya generator, kama mafuta na maji. Kwa sababu maji tunayotumia pia sio salama sana kwa sababu yana chumvi. Kwa hiyo maji ya kunywa wafanyakazi inabidi kila siku tununue maji ya chupa kwa ajili ya wafanyakazi. Tuna wafanyakazi 31. Sasa kila siku kuwanunulia maji inakuwa ni gharama, lakini mradi wa maji ukiingia hapo, ina maana tutapata maji ambayo ni safi na salama.
Hata majuzi kati tu umeme, majenereta yetu yaliharibika yote. Sisi tunafundisha watoto ujasiriamali. Kwa kupitia ujasiriamali kuna miradi tumeanzisha. Ile miradi wakati mwingine inakufa kutokana na maji. Hata juzi yaliharibika, kwa hiyo tukawa miradi yetu inaharibika. Lakini tunashukuru Mungu kweli kweli, kama umeme unafika, ni ahidi tu ushirikiano wa hali ya juu kama mlivyoomba, lakini pia kuwahimiza pia wananchi ambao wamekuwa wakija baada ya kuona nguzo, kuwaelekeza kwamba litakalotokea ni nini, na hakika kuwaka kwa umeme ni mafanikio makubwa kwetu pamoja na jamii inayotuzunguka.